USIMTISHIE mke wako kuoa mke wa pili wakati wewe uko na ugomvi naye. Si wakati wake huo. Kwa nini unangojea mpaka itokee ugomvi ndio umwambie bwana mimi nitaoa mke wa pili? Hii ni haki yako wewe. Si ungojee wakati mbaya ndio wewe unakuja kutoa maneno kama haya. Kwa nini usingojee mko ndani ya furaha? Mwambie mke wangu bwana wewe huna kasoro yoyote, mimi nakwenda kuoa kwa sababu dini yangu imeniruhusu kuoa mpaka wanawake wanne. Si kwa sababu una kasoro. Na inshallah mimi bwana nitakunulia shamba, nitakunulia dhahabu kama uwezo upo. Njoo katika njia nzuri, umweke katika njia ambaye mwisho wake atakubali. Lakini wewe unangojea wakati imetokea ugomvi na unamwambia wewe ngoja tu, nitakuolea wanawake watatu kwa pamoja, alafu utaona cha makuni wewe. Sasa kwa nini unaileta wakati ni mbaya jamani? Hii si wakati wake. Tayari hapa umeshajenga chuki baina ya huyu mke wako wa kwanza na ule mke wa pili ambaye ni mtarajiwa.
94.5.